Mara ngapi umewahi kusikia neno tu au maneno tu sehemu na yakakubadilisha kabisa vile ambavyo unafikiria kuhusiana na kitu fulani, kuhusiana na maisha au kuhusiana na chochote kile ambacho kinakuja katika equation hii? Sasa leo hii tunakwenda kupitia kitabu kipya kabisa cha Dina Marios alichokitoa hivi karibuni, kinaitwa Neno Langu, neno lake yeye. Mimi naitwa Ezden, karibu sana. Hii ni Success Path, each one teach one. Trust me, kina chapter 36 na kila chapter kuna kitu kikubwa sana cha kujivunia. So tutapitia chapter moja leo. Chapter gani? Najifunza nini? Stay close. Hey, we are back again. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path. Tunasema each one teach one. Kama ndo upo hapa kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zote ambazo unazitoa hapa kila siku. Karibu sana, na pia unaweza kushare link ya video yoyote katika channel hii kwa watu wengine ambao wanaweza kujifunza mambo mengi sana. I'm loving the feedback that we get, kwamba watu zinawasaidia, zinawahamisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kitu kizuri sana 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 sana. Alright, leo hii nimesema tutajadili kitabu cha Dina Marios. Ukikiangalia tu pale juu kwanza kuna picha yake nzuri sana, halafu kuna kaujumbe kadogo pale kanasema, usiushuku uwezo ulionao katika kutimiza ndoto yako, usiishuku nguvu ulionayo katika kuvuka vikwazo, unaweza sana. Dina Marios. Hilo ni neno lake yeye, sawa sawa. Kitabu ni hiki, kinaitwa Neno Langu, ndio nataka kuiangalia leo na nimekisoma tayari. Kina vitu vingi sana vizuri. Mara nyingi huwa nikisikia mtu katoa kitabu kipya napenda sana kupitia kuona ameandika nini, kwa sababu hebu fikiria, mtu unakuta amekaa labda miaka miwili mitatu, wengine miaka mpaka 6 kuandika tu kitabu kimoja, kufikiria tu, kufanya research ili kuandika kitabu kimoja, alafu wewe unakuja kukipata, yani kama mimi like nimekisoma ndani ya siku 2. Imagine. Kwa hiyo ni faida kubwa sana, yani kwa hiyo usiache hizi faida zikupite, kwamba watu wamekaa, wamefikiria, wameumiza kichwa, wakakusanya mawazo kwa pamoja ili wewe uje usome kwa siku moja au mbili au wiki moja. So fanya hivyo, hakikisha unapata kitabu. Sasa twende moja kwa moja tusome chapter gani leo. There is a quote inasema hivi: it takes 21 days to create or to form a new habit. Inachukua siku 21 kujenga tabia mpya. Sawa sawa. Kwa hiyo rafiki zangu ambao hawawezi kusoma, wanatamani kusoma vitabu, jilazimishe katika siku 21. Weka hata alarm kwamba kile ikifika saa fulani ni muda wako kusoma kitabu. Zima simu, achana na TV, achana na nini, soma, jifungie sehemu, soma kwa muda dakika 20, dakika 30. Ukijilazimisha kwa muda wa siku 21, unajua nini kitatokea siku ya 22? Hautahitaji kuweka alarm tena. Sawa sawa. Kwa kuwa nimeongelea 21, namba 21 nimeitaja, let's go straight to chapter 21. Hiki kitabu kina chapter 36 na kila chapter unapata kitu. Kuanzia ukianzia chapter ya kwanza unapata kitu, chapter ya pili unapata kitu, mpaka chapter ya 36. Sasa mimi nimeona ngoja tuende moja kwa moja kwenye chapter ya 21. Anasema usimuumize mtu ili wewe ufurahi. Sawa? Ili wewe uwe na furaha. Usimuumize mtu ili wewe uwe na furaha. Ni chapter fupi sana na kitabu chote kina chapter za namna hiyo. Chapter zake ni peji moja, labda na robo peji moja au mstari mmoja upo kwenye peji nyingine, lakini almost peji moja na nusu ndio naweza nikasema average chapter nyingi katika kitabu hiki. So hakichoshi kusoma na unapata vitu. Tuende moja kwa moja kwenye chapter 21. Dina anasema hivi: katika kuitafuta furaha usimuumize mtu mwingine ili wewe uwe na furaha. Kila lililopangwa kuja kwako litakuja tu kama Mungu amelipanga kuja. Huwa nayatazama maua yakiwa bustanini. Ni maua ya aina tofauti na kupokezana kuchanua. Hili litakaa miezi hata 9 bila kuchanua, lakini siku likichanua linapendeza kweli kweli. Lingine huwa limechanua mara zote. Lingine huhitaji jua kali ili lichanue na kupendeza. Ndivyo hata sisi tulivyo, hatufanani na kila mmoja ana wakati wake wa kuchanua, wakati wake wa kufanikiwa. Sidhani kama yale maua huwa yanaoneana wivu hata siku moja. Mbona yule kachanua, mimi mbona sijachanua? Usitazame furaha ya mwenzako ukateseka nayo. Strong line, chukua hiyo line. Usitazame furaha ya mwenzako ukateseka nayo. Wengi sana wanaishi kwenye ugonjwa huu. Mafanikio yake ukateseka nayo na wewe ukayataka pengine. Huenda na wewe ni kama lile ua linalokaa miezi 9 ndio lichanue. Basi itazame safari yako, na wewe wakati wako ukifika utachanua, utang'ara. Katika kuitafuta furaha na mafanikio, njiani usimkanyage mtu, usimuumize mtu. Unaweza kufanikiwa leo, lakini sio milele. Kufumba na kufumbua, Mambo yanaweza kubadilika. Unaweza kuwa mwenye nguvu na control leo, lakini huwezi kuushinda muda, kwani muda hubadilika. Dina, Dina, Dina. Wow. Amazing. So guys, hiyo ni kwa leo. Naamini kuna kitu kizuri utakuwa umekiona hapo. Kitabu hiki kina chapter nyingi sana na of course, yani ni kitabu rahisi na kizuri sana. Yani ni rahisi kukisoma kitabu hiki. Labda kwa faida tu wengine kama wangependa niwatajie hizi yaliyomo chap chap. Kuna kufanikisha ndoto, hata iweje ndoto lazima itimie. Gusa maisha ya kila mtu leo, maisha yako yana ujumbe gani kwa wengine? Usidharau uwezo ulionao, kila unayekutana naye ana somo la kukupa. Hakuna damu ya kunguni, somo kutoka kwa mgeni, one of my favorite chapters. Hii number 9 ni noma. Uongo na uzushi dhidi ya wengine, jipende, jikubali. Sio wote wanalia na wewe kwenye matatizo, wengine wanafurahi yamekukuta. Hakuna mkamilifu, wakati mwingine pesa sio muhimu bali nafasi. Subira na uvumilivu, muda una majibu. Acha visababu, kimbiza ndoto yako. Naomba ujione wewe ni wa thamani, ikubali hali yako, furahi. Wivu, chuki, usuda ni kwa watu dhaifu. Take that. Usimuumize mtu ili na wewe uwe na furaha. Chapter tulioisoma leo. Katika mitihani yako utashinda. Changamoto ni kipimo cha akili. Nilijifunza hili kutoka kwa baba mmoja hivi. Binadamu wana maneno sana, fanya la muhimu kwa wakati huo. Navutiwa na wewe, kuwa dereva wa maisha yako, kufumba na kufumbua. Wewe ni sababu ya mtu mwingine kufanikiwa. Adui yangu, upweke unakwamisha maendeleo. Jifunze kusikiliza, una role model. Huyu dada ana uthubutu sana. Chapter ya mwisho ni unapitia maumivu. This book here, Neno Langu lake Dina. So fanya utafute kitabu hicho kizuri sana, na kama umependa chochote hapa, chochote katika hiyo chapter ambayo nimeipitia, umevuna nini humo ndani, tafadhali niandikie chini kwenye comment. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, share link kwa mtu mwingine pia. Mimi naitwa Ezden Jumanne, nitafurahi sana tukiona watu wote tunafanikiwa. Utakachojifunza hapa mwambie mwingine pia. That's why wanasema each one teach one.